Naendelea kuwahudumia watu vizuri mno, napata feedback nzuri, watu wanafarijika na utoaji wa huduma zenu. Kwa hiyo mimi nipongeze katika eneo hilo, na niwatoe hofu wananchi wa mkoa wa Mwanza, wale wote wenye rufaa walioandikiwa kuja katika hospitali hii kwa ratiba zao, kwa magonjwa maradhi yanayowasumbua, kwa changamoto zao, Bugando iko salama. Na taarifa, mna mitungi ya oxygen ya akiba ipo. Ni kwa sababu tuliona mbele tukaweka nguvu kubwa za maandalizi. Hii imetusababishia tuendelee kumanage wagonjwa ambao wapo. Kwa hiyo eneo hili mnahitaji pongezi, na nimefika nimeona mazingira ni mazuri, watu wanapata huduma, nimezunguka. Kwa hiyo mimi nimefarijika kwa niaba ya wananchi wote, naamini imani hiyo wataendelea kuiona. Lakini pia nichukue nafasi hii daktari kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Ugonjwa huu upo, tuendelee kuchukua tahadhari. Maelekezo yametolewa mara kwa mara, watu wavae barakoa, tunaendelea kusisitiza.
Tangu tumeanza kuwapokea wagonjwa, Mheshimiwa, tunao wagonjwa ambao sio wengi sana na tunamudu kuwapa huduma ambazo zinatakiwa. Labda tu niseme kwamba katika kuwahudumia hawa wagonjwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo la oxygen ndio eneo ambalo lina changamoto kubwa sana. Lakini sisi kama taasisi eneo hili tumeweka mikakati na hii mikakati imeweza kuimarishwa na tunaweza kutoa huduma bila tatizo. Kwanza, hospitali ina mitambo miwili ya kuzalisha hewa ya oxygen. Hii mitambo inaweza kutoa hewa ya oxygen takriban kwa wagonjwa 80% walioko ndani ya hospitali ambao wenye uhitaji ya oxygen. Kwa hiyo nitumie tu nafasi hii kuwataarifu umma na wananchi wote kwamba hospitali ya Bugando ina uwezo wa kuwahudumia hawa wagonjwa wenye matatizo haya ya kupumua upande wa hewa ya oxygen bila kuwa na matatizo, bila kuwa na changamoto yoyote ile. Na niseme kwamba huduma nyingine zote za hospitali zinaendelea kama kawaida. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatujapata shida yoyote ile, na mimi nipende kuishukuru sana serikali, nipende pia kukushukuru wewe kwa kuja kututembelea na kuona tunaendeleaje hapa. Hasa hasa kwenye hili eneo ambalo tuna changamoto kidogo kiinchi na kidunia kwa ujumla.
Mwenzako ambaye yuko naye hana barakoa, ana virusi hivyo, atakusumbua wewe. Kwa hiyo vaa barakoa, kuwa salama kwa kuambukiza na kwa kuambukizwa, tutumie maeneo hayo. Kwa hiyo wito wangu huo ni muhimu mno, muhimu mno. Na hata kwenye shughuli zetu za kazi tunapoenda, vitakasa mikono viwepo, kama hapa mezani, kila mahali tunaona hivi tuweke, baada ya kuandika kwenye mafaili ofisini, takasa mikono, uhakikishe unakuwa salama. Na maeneo ya jamii tuweke maji ya kunawa, sabuni, ili tuendelee kuwa salama. Hii kampeni ni kubwa, hii vita ni kubwa, kilichopo ni mikakati mizuri. Kila mtu akitimiza masharti haya, tutahakikisha hata uwezo, hata idadi ya wagonjwa ambao wangetokea inazidi, itapungua. Kwa hiyo mimi nitoe wito wangu hiyo, hakuna shortcut kwenye kampeni hii, tuendelee. Lakini nitoe pongezi, nimeona wakuu wa wilaya wa mkoa wa Mwanza wakitembea masokoni, wakitembea stendi za mabasi, lakini na watumishi wa idara za afya pia wamekuwa na kampeni kwenye masoko kwa watu wetu wote, tuvae barakoa. Ndio jambo la pekee, ni jambo jepesi mno. Kama huwezi kununua unashona. Mimi nimeshona hii, nimeshona. Kwa hiyo tunaweza tukashona, lakini zipo zinazopatikana. Kama una fedha kidogo unanunua, ili tuhakikishe tunaendelea kuwa salama.